Naam, huku kampuni ya Taxify ikiendelea kuandamwa na jinamizi la baadhi ya madereva wake kuhusishwa na visa vya kihuni, meneja mkuu wa kampuni hiyo nchini Shivachi Muleji amesema kuwa uhusiano wao na washikadau katika sekta hiyo unaozuia kuingilia miamala ya madereva na wateja wao. Victor Ngaruiya anatueleza zaidi.
We sympathize with what has happened. We sympathize with the victims of all these cases. And like I said, there's things that we will keep doing to ensure that there's more safety, both for riders and for drivers.
Ni matamshi ya meneja mkuu wa Taxify Shivachi Muleji ambaye amepokea habari ya madai ya dhulma za madereva wa kampuni hiyo dhidi ya wateja wao. Akizungumza na NTV kwa njia ya Skype akiwa makao makuu ya kampuni hiyo nchini Estonia, Muleji anasema kuwa masuala ya usalama ni changamoto kubwa kwa huduma zote za usafiri.
So every single document we verify, and also our document requirements is quite extensive, and we verify all these documents to ensure that they're authentic. But we don't just stop there, because we go ahead and train these drivers. Now, one of the things that we train them on is customer service. We train them on how to treat people.
Muleji alisema kuwa wanawakagua madereva wao kwa kutumia stakabadhi za polisi na shirika la NTSA ambazo wao wanaziamini kuweza kubaini kama madereva wao wamehitimu. Kisa cha hivi majuzi cha mwanadada aliyedai kudhulumiwa na dereva wa Taxify kimefanya Wakenya wengi kutilia shaka mchakato unaotumiwa na kampuni hiyo kuteua madereva wake.
Yesterday, I ordered a cab to come because I was really late for work. And then for some reason, the driver was not really happy with the location that I had put. So he went off on the phone. So when he started getting all rude, I cancelled the journey. You know, there's a cancel button. So when I cancelled, he tried calling me, I would hang up, tried calling me, and then for the next like 1 hour, 1 hour and a half, it was just insults, and threats, and saying he was going to put me in a wheelchair, like they were going to make us respect drivers.
Bado haijabainika wazi kama wateja watachukua hatua ya kisheria. Hata hivyo, kampuni ya Taxify ina jukumu kubwa la kurejesha imani miongoni mwa wateja. Victor Ngaruiya, NTV,